Ni katika shule ya wavulana ya Machakos ambapo benki ya Equity imeandaa kikao chini ya mradi wake wa masomo wa Wings to Fly.
We appreciate the partnership that we enjoy between us, the county, and even the national government in this partnership of education.
Hapa mkurugenzi wa idara ya malipo wa benki hiyo James Njau akiwahimiza wanafunzi hao kutia bidii masomoni wanaporejea shuleni kuanzia wiki ijayo.
And they have experienced the same matters that you experienced, but they made a different choice and they prioritized their future. It can be done. You have what it takes, and our encouragement and challenge to you is that please do the right thing and build a better future for yourself. We are
Alisema kikao hicho kilivutia wanafunzi 620 kutoka kaunti za Machakos, Makueni na Kajiado ili kubadilishana mawazo ya kusisitiza umuhimu wa kuipa elimu kipaumbele ili kujenga maisha ya baadaye.
Machakos County, we had 620 scholars in this particular venue coming from the great counties of Machakos and the great county of Kajiado, as well as the great county of Makueni, covering about eight of our branches that extend all the way to Namanga, Loitoktok, Wote.
Njau alisema dhamira ya benki ya Equity ni kukuza viongozi wa siku za baadaye kupitia msingi bora ya elimu kwa vizazi vya sasa.
Hard, you have a full future ahead of you. And if you can strategize for yourselves correctly and run that race with focus, with purpose, ridden by values and anchored on leadership, there is absolutely no limit to what you can be.
Benki ya Equity imefadhili zaidi ya wanafunzi 55,000 chini ya mpango wa Wings to Fly ambao umesaidia familia nyingi ambazo hazingeweza kumudu gharama ya kusomesha watoto wao. Chini ya mpango huo, zaidi ya wanafunzi 2,000 wameweza kujiunga na vyuo vikuu katika nchi mbalimbali.
Keep it there.
Anthony Muthiani, Undugu TV.